Mtu mmoja akasema yeye ilikuwa inafika wakati ili wafanye tendo la ndoa, kwanza ilikuwa sio kitu kizuri, anawapa watoto Piriton walale.
Piriton walale.
Na unajua kwa nini alikuwa anafanya hivyo?
Mtumishi kabisa.
Anafanya hivyo kwa sababu hawana nafasi kwenye ile nyumba.
Nyumba ni ndogo sana.
Umeona eh? Kwa hiyo vitoto vinapiga usingizi, sasa vikiamka katikati inakuwaje?
Sasa siku moja baba ametoka huko zima moto, yani amekuja ving'ora vyote viko hii. Kufika akajua watakuwa wameshalala, na cheki juu akasema wamelala.
Wamelala.
Mama anamwambia watakuwa hawajalala, wamelala sio muda mrefu, sio wamelala bwana. Shughuli ikaanza. Si yule mtoto mdogo bu akaanguka chini. Kumbe siku hiyo wao wakafikiri watoto wamelala, walinyamaza. Kama baada ya siku mbili tatu baba tena akaja na zima moto nyingine.
Ikarudia.
Wu, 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 wu. Kufika ile wanaanza tu, mtoto mmoja akachungulia chini, Johnny, njoo ulale na sisi juu watakudondosha.
Watakudondosha tena hao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, kama alivyotangulia kusema mchungaji, tungekuwa na mengi ya kusema, sio tu kwa ajili ya kanisa, lakini kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bishop. Lakini tutaendelea, alafu baadaye labda tukipata nafasi tutaongea zaidi. Amen. Ya, tuna maswali hapa mbele yetu machache, sio mengi sana, lakini mengine mengi ni ya kujadili. Mengi ni ya kujadili. Kuna swali hapa sitayaweka kabisa kama yalivyowekwa kwa sababu tu ya usalama wetu sisi wote, lakini nimepata tumefyonza ni nini mtu anauliza humo ndani. Amen, eh? Okay, sawa. Biblia inasema hekima yafaa kwa kuongoza. Amen. Jana kuna mfano mchungaji alitutolea kuhusu mtu kwenda kuangalia mpira kibandani.
Mpira.
Sasa kuna mtu kauliza hapa, je, ni halali mtumishi kuwa shabiki wa mpira na ni halali kwenda hata vibandani kwenda kuangalia mpira wakati wa ibada? Yaani ni swali hilo limeuliza. Nafikiri ni rahisi tu kujibu.
You want to do the halali and
Ni rahisi kujibu. Labda niulize swali. Tunaona nini katika hizi chupa mbili hapa? Ni maji eh? Kuna tofauti yote? Nini? Lebo eh? Okay, vizuri sana. Mtumishi, nakuomba dakika moja uliyevaa miwani. Hebu tuangalizie hizi chupa mbili zote. Je, ziko sealed?
ni zimefunguliwa au hazijafunguliwa?
Zimefunguliwa ama hazijafunguliwa?
Jaribu. Hazijafunguliwa.
Hazijafunguliwa.
Okay. Kwa hiyo zote ziko sealed, si ndio eh? Kwa hiyo ikimaanisha angalau tunaona kuna uhalali ya kwamba usalama ya kwamba zote ziko sealed. Si ndio eh? Okay, swali la pili. Je, nikifika dukani nikakuta chupa kama hii, mwenye duka yuko busy hapo, nimekuta amepanga maji pale juu kwenye counter. Chupa kabisa iko sealed na ina lebo. Alafu yuko busy kule chini anafanya kitu na nina kiu sana. Alafu nikaamua nikaenda nikaangalia kushoto kulia, namuita naona yuko busy, nikachukua moja cha nikaondoka nayo. Hiyo chupa itakuwa salama ya maji? Itakuwa ni maji salama? Ha? Yatakuwa salama? Je, yatakuwa halali? Kwa kuna kitu tunaita halali na kitu tunaita salama.
Salama.
Kwa kuna vitu kama Wakristo unaweza ukavifanya, ni halali kabisa wewe kufanya, lakini sio salama. Na kuna vitu kama Mkristo unaweza ukataka sana kufanya, ikawa ni salama kabisa kufanya, lakini sio halali.
Lakini sio halali.
Nafikiri tunaelewana.
Kwa sababu unakuta mara nyingi hata hiyo sehemu wanazoenda kuangalia mpira mara nyingi ni kwenye baa. Sasa fikiria, unakuta pale mtumishi umekaa pale, tayari unatengeneza tafsiri nyingine. Si ndio? Kuna shida gani ya wewe kuwa na TV yako nyumbani kwako na watoto wako mkaangalia mpira huo huo? Ni lazima ukauangalie zile baa? Sio lazima.
Kwa kuna vitu vingine utajifungulia tu milango ya mashambulizi na kuharibu kiroho chako.
Na kingine Biblia inasema utafuteni kwanza Ufalme.
ufalme.
Kwa hiyo ikiwa ni kuhusu huduma, muda wa maombi, muda wa kusoma neno.
No compromise.
Alafu tena ukasema nitautumia huu muda wangu wa kusikiliza neno au kusoma nikaangalie mpira.
Mpira.
Wewe unaona hiyo ni halali au ni salama? Sio.
Niliwaambia hata mimi napendaga mpira, lakini when it comes to kwamba huo mpira umeingiliana na kitu cha kimungu, mpira utanisamehe. Naomba niwaambie wazi kabisa. Haijalishi hata kama timu ni ya kwangu. Lakini inapofika kwenye swala la Mungu, hivyo vitu vyote, sio leave alone mpira, vitu vingine vyote ambavyo vitani interrupt kwenye kufanya kile ambacho natakiwa kufanya kwa huo wakati, nitaviambia tu vikae pembeni. Ninapenda sana kufanya art. Mimi ni very good artist. Lakini when it comes to sasa ni wakati wa kufanya kitu cha Mungu, hata kama ile artwork inanilipa $500, naiweka pembeni. Huyu anajua. I will leave it aside, tumalize kwanza kitu cha kimungu. Kwa hiyo lazima uweze kusacrifice kitu cha ufalme na kitu cha kwako na kitu ambacho hakileti tija kwenye ufalme. Ni vitu vya ajabu. Mimi nimeshawahi kuona watu wako kwenye mkutano, mtu ameweka earphone anasikiza mpira. Ni kitu cha ajabu sana.
Ile ilimtokea mtumishi wa Mungu marehemu Moses Kulola.
Aliposema Yanga Simba.
Yeye alikuwa Yanga sijui, mtumishi wa Mungu marehemu Moses Kulola. Aliwahi kusema madhabahuni, mtu akamwambia Yanga wamefunga goli. Sasa hiyo 1-0 afu ijilike.
Okay, lakini tunachokisema ni adui anajaribu kutengeneza mfumo wa kukutoa.
Yes.
Inaonekana kabisa ni kitu kizuri, sio kibaya, kwa sababu sitendi dhambi. Umeona eh? Lakini ukiangalia kwa undani anakutoa kwenye mstari.
Ni halali kabisa, maana sio dhambi, kwa ni halali. Lakini je, ni salama kwenye maisha yako ya kiroho?
Anakutoa kabisa nje.
Yes, inaweza kuwa ni halali kabisa. Yaani ukikiangalia kwa macho sio dhambi kabisa, lakini huenda sio salama kwenye maisha yako ya kiroho. Amen. Nafikiri tumevuka hapo. Twende swali linalofuata. Na naturally wanawake wengi huwa wanakuwa na hayo manunguniko, niseme kwamba mume wangu hataki tuongee chochote. Yaani hamna ule muda wa kukaa to discuss. Ni kweli wanaume hawapendi kuongea.
Ndio tulivyo.
Lakini familia inakuhusu, you must talk. Yeah, lazima mfike mahali muongee kwamba school fees ya huyu mtoto tufanyeje? Huduma haiendi vizuri tufanyeje? Lakini we kila saa tukitaka kuongea sitaki kelele. Hey, sasa kama hutaki kelele, maisha yataendaje? Mbona ukienda huko nje uambii magari yasiendelee kupiga honi? Unawasikiliza honi?
Kuna hapo alafu tutakuja huko.
Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu liko kwenye mpira. Swali langu liko kwenye mpira. Kule kwetu Wamasaini huwa tunasema kwamba viongozi wasiende kwenye mipira. Lakini leo kumbe nimekuta kwamba kumbe kuna uhalali kwenda kwenye mpira.
Ngoja, sio salama kiroho.
Lakini sio salama kiroho.
Kwa hiyo
Lakini pia unaenda wakati gani?
si wakati wa neno, si wakati wa neno, si wakati wa ibada, lakini leo labda kuna mpira jirani ama kuna mpira pale kwangu pamoja na familia yangu. Je, kuangalia mpira kumbe sio vibaya. Ila sisi kule Wamasaini tunasema kwamba wachungaji wasiende kwenye mipira. Lakini leo kumbe ni halali kwamba wachungaji tuende kwenye mipira.
Ngoja tuiweke vizuri, ngoja tuiweke vizuri.
Kuna mtu anataka kumjibu pale.
Unataka kuongea mchungaji? Karibu. Inaonekana hii swala ya mpira inawagusa wengi eh?
Na hasa wa baba.
Maana unajua hii ni dini. Angalia watu wangapi wanaingia kwenye uwanja wa mpira. Fikiria wale wote wangekuja kwenye mkutano wa Injili. Tungevuna nafsi ngapi?
Karibu mtumishi.
Karibu mchungaji.
Nashukuru. Naomba nisome maandiko mawili alafu nitoe maelezo kidogo. Wakorinto wa kwanza 6:12 Biblia inasema, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Halali
Alafu andiko lingine Wakorinto wa kwanza 10:23 Biblia inasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Kwa maelezo haya, yani kwanza kuna swala la kiroho cha mtu kukua. Kuna level mtu kwenda kwenye mpira ni vitu vya kawaida, lakini tu kuna mahali ukifika, yani hivyo vitu hauwezi ukaenda.
Yes.
Kwa sababu ya nafasi yako ulionayo, title yako ulionayo, alafu kitu gani umekibeba ndani yako.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi sisi ni wachungaji. Kwa mfano si kanisa letu la TG tunasema hatupaswi kuwa wanasiasa, lakini washirika wao wa nini? Wanasiasa. Kwa nini hatupaswi kuwa wanasiasa? Kwa sababu ya nafasi tulionayo.
Yes.
Hata rais mwenyewe kabla hajawa rais alikuwa anakula mahindi barabarani, anaingia hotelini kwa mama ntilie, lakini alipopata tu urais, kuanzia pale huwezi kumkuta anazurura zurura ovyo, hala hata watoto wake wazurura zurura ovyo.
Sawa sawa kabisa.
Yes.
Kwa hiyo tulichokibeba ni cha thamani sana kuliko vitu.
Ya, nafikiri umeelezea vizuri sana.
Yes.
Kuna vitu vingine nafasi yako tu haikuruhusu kwenda mahali.
Hata kama sio dhambi, ndio maana tukasema halali na salama.
Yes.
Yes.
Inaweza isiwe dhambi kabisa, lakini kwa mfano mimi binafsi sijawahi ingia mpirani na wala siwezi enda.
Mwisho kabisa sisi wachungaji, yani shughuli tulizonazo kwanza
Nyingi.
Zinatosha.
tu hapa ukae na mke wako, ule muda tu kupata na mke wako tu wenyewe ni shughuli. Muda wa kukaa na watoto ni shughuli.
Sasa wa mpira unatoa
Leave alone kwenda kuangalia.
Sasa muda wa mpira tunapata wapi tena?
wapi?
Yaani ni ngumu sana.
Asante sana mtumishi.
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Kuna amenyosha mkono muda mrefu sana mama pale.
Naomba yule dada pale tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi ni mpenzi wa mpira wala sio wa tamthilia, lakini kama niko nyumbani kwangu na nimeomba muda wa maombi nikaangalia mpira, kuna shida?
Ndio maana tumesema hivi, kuna vitu ni halali na sio salama, na kuna vitu ni salama na sio halali, na kuna vitu ni halali na ni salama, na kuna vitu sio salama na sio halali.
Ni halali na salama.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kukwambia kaangalie mpira ama usiangalie. Unatakiwa wewe upime kwamba kwa makuzi yangu ya kiroho, kwa muda wangu wa kuomba, kwa wito nilionao, kwa level niliyofika, nikikaa hapa dakika hizi 30 nikiangalia mpira kuna shida?
Yeah, but then most of it, angalia ninapata nini baada ya kuangalia ule mpira.
Haya maswali yanayofuata ni maswali nyeti sana, lakini yatajibiwa kwenye somo tunaloanza nalo kuhusu tendo la ndoa.
Itajibiwa hile hapa.
Maana hayo yanayofuata yote sasa yako ndani ya tendo la ndoa. Ila kuna swali moja tu ambalo hilo sisi hatutaweza kulijibu, labda Bishop baadaye ataweza kutusaidia. Hili swali linahusiana kwamba tumekubaliana kwamba ni vizuri kusaidiana katika ndoa, yani mume na mke. Sasa swali linaelekeza kuuliza, je, inafaa basi kila mtu awe na kanisa lake?
Yani mke awe na kanisa lake na mume.
Kikawaida, yani mke awe na kanisa lake na mume awe na kanisa lake. Sasa hiyo inategemeana sana na utaratibu pia wa makanisa na mifumo na maadili na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sidhani hiyo kama tunaweza tukajibu moja kwa moja. Maana kuna mazingira mengi yanaweza kusababisha mkawa pamoja, na kuna mazingira mengi yanaweza kusababisha mkabidi mtengane, yani kila mtu apewe labda kanisa lake. Kwa hiyo labda Bishop baadaye ataweza kutusaidia kuweza kulijibu. Sasa haya maswali yaliyobaki tunaona ya kwamba yote, asante mchungaji, tunaona kwamba mengi yameingia kwenye somo la tendo la ndoa, na ndio maana tukaamua tulitengeneze kabisa somo dogo sana ambalo nafikiri umo katika kujieleza litaingia kwenye somo la nini?
Let me pick it.
La ndoa. Wakati wanapotuwekea hilo somo la ndoa, wakati mchungaji anatuandalia utangulizi, naomba nieleze hivi. Kuna wamama wameuliza maswali hapa kwamba unakuta mchungaji wanawake ndo wanamsaidia sana huduma. Mimi hataki kunihusisha, lakini kuna wanawake kule kanisani anawaamini sana na anaona kwamba wao ndo wana akili, ndo wana upako wa kumsaidia mchungaji. Je, hiyo ni sawa? Na kuna wengine wamesema sio hilo tu, kuna watu wanapenda kumuita mchungaji baba. Kwa hiyo wanaleta zawadi zinaishia juu kwa juu kwa nani?
Kwa baba, lakini wanampa nani wadada wao hawajaolewa. Ni wadada, anavaa vizuri, amependeza, anakuja baba wakati mama mchungaji hayupo, nimeleta zawadi. Mwezi ujao tena anakuja baba na bahasha baba. Je, na hiyo ni sawa? Nafikiri hatuhitaji kuliongelea hilo. Ili mradi tu halitembei nuruni. Yaani ya kwamba inabidi kwanza tumtime mama mchungaji hayupo.
Yuko wapi? Alafu ndio unatoa zawadi.
Alafu ndio itoke zawadi. Tayari hapo tumeweka question mark.
Lakini pia yule anayepokea ile zawadi anaweza kulirekebisha hilo.
Yes, anaweza anatakiwa lirekebishe.
Kwamba asante sana umeniletea zawadi, naomba umpe mke wangu.
Ataniletea.
Ataniletea. Hapo atakuwa amerekebisha hiyo. Kwa hiyo kama walikuwa wana hila, hawataona zawadi haziji tena.
Lakini unapopokea tu, na kuna wengine wamesema baba anapokea na anakaa kimya.
Kama walikuwa halisi,
Yaani baada ya muda ndio unakuja kugundua kwamba kumbe hii shati ni dada fulani ndo alileta na alimletea baba wakiwa ofisini. Ndio leo umejua. Siku ile alilileta alikuja nalo kama kitu amenunua tu. Alafu sasa baada ya muda ndio unakuja kugundua kwamba kumbe sio baba alinunua, ni dada fulani alimpatia. Hiyo ikishaanza kumweka mmoja wenu nje ya ile picha, tayari kuna shida.
Ni shida.
Hapo kuna shida. Ilitakiwa kama ni zawadi ailete tu wazi, isiwe na kificho chochote wala ina makona kona yoyote. Nafikiri tumeliweka vizuri. Amen.
Sawa, twende ukurasa wa kwanza. Tunataka kuzungumza kuhusu tendo la ndoa. Tendo la ndoa limeidhinishwa na Mungu mwenyewe. Na Mungu alivyoidhinisha alikuwa na sababu. Moja ya sababu, kuna wakati anasema pale kwenye Mwanzo, mkazaane, kaongezeke. Moja ya sababu ni kuzaa, kupata watoto. Lakini sababu nyingine, ili wale watendakazi wake, watumishi wake wafurahie. Sawa sawa, eh? Waweze kufurahia. Manake mwanamume afurahie na mwanamke afurahie. Lakini pia angalizo, hili ni tendo linalofanyika ndani ya ndoa na sio nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa yule uliyemuoa au uliyeolewa naye na sio vinginevyo. Na linapaswa kufurahiwa kutoka kwenye kina ya chemchem za mioyo ya watu. Yaani kwamba inaonyesha ule uhalisi au kile kilele cha upendo wako kwa mwenzako. Wanasema unajimwaga. Kwa hiyo sio kitu ambacho unakifanya kwa sababu eti navumilia tu. Hapana, ni lazima kiende katika kiwango cha ninyi wote kuwa wazi na kujiachia kwa kila mmoja wenu, lakini katika kumtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia sio kushirikishwa na wageni. Napenda Mithali 5 alivyosema. Tunaweza kusoma hapo mara moja. Mithali 5 mstari wa 15 mpaka 20.
Biblia inasema hivi, mstari wa 15, utasoma kwa jina la Bwana.
Go ahead.
Unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Je, chemichemi zako
Tawanyike.
zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu?
Mito.
Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Kwa hiyo ni ya kwako, itoke kwenye chanzo cha kwako, wala asihusishwe na mtu mwingine. Ni nyinyi wawili na Mungu akiwa pamoja nanyi. Lakini pia kila wanandoa wanapaswa kusifu na kuthamini kila mmoja wao. Jana tuliongea hapa kuhusu lugha za upendo. Kwa hiyo swala la kusifiana kila wakati ni swala la muhimu sana, kama wimbo ulio bora, sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka 12, ukisoma anaeleza vizuri sana jinsi gani ambavyo anamsifia mwenzi wake, anamsifia mpenzi wake, ili kuinua ile hamu ya kutaka kuwa na hilo tendo la pamoja na kuonyesha upendo wenu. Amen.
Tumeandaa vitu vichache hapa ambavyo nataka tuvipitie kwa haraka, ya kwamba ili kuboresha tendo la ndoa ndani ya ndoa halali na salama, ni nini kifanyike? Cha kwanza kabisa, kumbuka kila wakati kuwa tendo zuri la ndoa huanza wakati mkiwa bado mmevaa nguo.
Yaani ili tendo la ndoa liweze kufanyika kwa utukufu wa Mungu, kiasi ambacho mwisho wa siku mjikute hata mnamwabudu Mungu na mnamshukuru Mungu kwamba aliwafanya kuwa mume na mke katika ndoa halali na salama. Ina maana kwamba lazima tujiandae kuendea tendo la ndoa kabla hata kuvua nguo. Yaani tendo la ndoa lianzii baada ya kuvua nguo, linaanza kabla. Jana mchungaji alituambia, unaongea vipi na mwenzako? Unamjibuje? Unamfanyiaje vitu? Yaani vianze tangu huko nyuma ili umwandae kuonesha ya kwamba, yani uandae yale mazingira kuonesha kwamba kuna safari tunaenda. Andika message. Sasa hivi tuna simu. Tupa neno la kumtia moyo, la kumuinua, la kumtolea ujumbe. Lakini sio tu ni kwamba unakuja tu umetoka tangu huko ulikotoka. Hata zimamoto ikija jamani, si inapiga ile kinini inaitwa?
King'ora.
King'ora.
Kwamba tunakuja.
Kwani zimamoto unaishangaga tu imesimama mbele ya nyumba yako? Ikija inakujaje? Tangu mbali unasema kuna kama sauti ya zimamoto, si ndio? Sasa basi toa taarifa tangu huko. Yaani usije tu chumbani unasema geuka huku. Jana nikasema utafikiri kituo cha polisi. Tuenende kwa utaratibu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Fanya maandalizi moja kwa mwingine. Na wamama wengi tulisema sisi moto wetu ni wa pasi ya mkaa. Ukioneshwa ishara, hebu na wewe jibu zile ishara. Na wewe anza kujiandaa kutegemeana na ishara. Yaani usijifanye kwa na wewe anza kujiandaa kutegemeana na nini? Na zile ishara, ili wote wawili mapema kabisa mmeanza kutengenezeana ishara ya kwamba kuna safari tunaoenda. Karibu mchungaji, naofuata.
Yeah, ni sawa kwa sababu kibiolojia ujumbe unapofika kwenye ubongo, kule kwenye ubongo na wenyewe unatafsiri kwamba kuna kitu hapa kinakuja. Kwa hiyo unaanza kuandaa mwili katika kila eneo ambalo linahusika. Kwa hiyo ni vizuri ukajiandaa mapema au mkaandaana mapema. Lakini pia unawajibika kwa ajili ya raha yako ya tendo la ndoa. Ni wajibu wako. Neno wajibu manake kuna kazi ya kufanya. Jana tuliongea hapa kwamba kama mwanamke ni sawasawa na jiko la mkaa, kuna kazi ya kuliwasha. Na bahati mbaya sana kama huo mkaa ukiwa mbichi kuna kazi kidogo, si ndio? Nikawaambia nimekuta kule sijui Ngaramtoni kule kuna mtu amefunga feni na betri ya gari anachochea jiko la mkaa. Yote hiyo ili wake. Ni kwamba ile jiko limetengenezwa kabisa ina kafeni kadogo huku chini na nyaya zinatoka hivi. Kwa hiyo wanachomeka nyaya kwenye betri, ile feni inaanza kuwaka inachochea mkaa. Kwa hiyo wajibika, be responsible.
Lipa gharama.
Lipa gharama. Kuna kazi ya kulipa gharama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tulikuwa katika mkoa fulani hapa Tanzania, tunaongea na watumishi pamoja na wake zao. Sasa baada ya kuongea wakatoka wale watumishi walikuwa wanalala kwenye hoteli, yani tuwaleta kutoka vijijini. Kwa hiyo ile usiku sasa walipofika chumbani, kutegemeana na wao walivyokuwa wanaishi kama mume na mke, yani walikuwaga, yani yule mama anasema hivi, mimi tangu nimeolewa nabakwaga mpaka leo, ndio lugha aliyotumia. Yani nabakwa kwa sababu kama sio hiari na kama sijaongeleshwa, nimeambiwa tu geuka huku na kitendo kikaanza, si ni sawa tu na mtu aliyebakwa. Yani nimezidiwa tu nguvu kwa kuwa mwenzangu ni mwanaume na ana nguvu, ni sawa tu amenibaka. Lakini akasema siku hiyo baada ya kupata mafunzo kama hivi, yeye akaamua mwenyewe tu kwamba leo hata kama mume wangu anaona uzito wa kuanzisha maandalizi, kwa nini mimi nisianzishe? Yani akajitoa ufahamu niseme. Akasema mimi ndo nitaanzisha nini maandalizi, ili nisije nikalaumu kwamba mume haniandai. Yani mimi nimtengenezee mazingira, nimpe urahisi wa kuanzisha hilo tendo, yani kuanza maandalizi ya tendo la ndoa. Hasa nasema alipofika chumbani, aka kila akiongea na mume wake anamgusa mabega, sijui anafanya nini, kuingia chumbani. Yani yeye akaanza tu kumtengenezea baba nini mazingira. Anasema baba akamgeukia na sura ngumu, akamwambia wewe, kwa nini unaleta hayo mambo ya kikaba kaba hapa?
Akamwambia, lakini baba, ingekuwa tukutoka mafunzo na kukusikia tulichojifunza ningekuelewa, lakini si tumetoka kujifunza. Mimi nafanya tu yale tuliyojifunza. Neno la Mungu linasema tusiwe tu wasikilizaji wa neno, tuwe watendaji. Kwa mimi nawekea neno nini? Utendaji. Akaambia, kwa hiyo wewe umetoka umevibeba vitu kutoka kwenye semina umeniletea mpaka huko nyumbani. Akaambia, sasa kwa nini tulienda semina? Kama hatukutakiwa kwenda kuvibeba tuvilete nyumbani, kwa nini tulienda? Kwa tumeenda kuonesha picha. Yaani tu watu waone tu mchungaji fulani na mke wake walikuwepo, lakini hawakuja na mpango wa kuchukua chochote. Ninajua humu ndani hakuna mtu wa aina hiyo. Hakuna aliyekuja hapa kusema tu kwa sababu askofu alituita tumekuja kuitika tu wito, lakini maisha yetu yataendelea kama kawaida. Hata kama mnaona ugumu wa mkuwahi kuzoea, anzeni na kimoja. Kila safari inaanza na hatua moja. Anzeni na kimoja. Andika message, si umuoni machoni, hamjazoea kuongea kwa kuangaliana. Andika tu message. Mke wangu, leo jioni natarajia tutakuwa na muda mwema. Na wewe mjibu kwa simu, si mnaogopa kuangaliana. Mungu atusaidie sana. Kila safari huanza na hatua ya kwanza. Vizuri sana. Inayofuata.
Sawa sawa, zungumza na mwenzako kuhusu tendo la ndoa. Yaani kwamba muwe wazi, kwa sababu mara nyingi kwa sababu ya mila na taratibu tulizonazo na kutokujua, unaogopa kuzungumza kwa habari la lile tendo ambalo mnataka kwenda kulifanya. Muwe wazi, kwa sababu huyo ni mke wako, tena mke wako halali na mume wako halali katika Bwana. Hukumuiba, umeoa sawa sawa na taratibu Mungu alizotaka na ni makabila yalizotaka au mila. Kwa hiyo zungumzeni, muwe wazi. Kile ambacho unajisikia kuongea na mwenzako katika kipindi kile, kizungumze. Mko wawili tu, ni nyinyi mko katika hizo kuta nne za chumba. Na ndio maana inatakiwa lifanyike katika faragha, sio kitu cha wazi na cha kila mtu. Ni nyinyi wawili, funguka, jiachilie, zungumza naye, mwambie kitu gani ambacho unaona kiko sawa, unakipenda, unajisikia vizuri kikifanyika. Zungumza naye ili mradi kimekaa vizuri na sio kitu ambacho kitaleta madhara yote kiroho wala kimwili. Amen.
Amen. Inayofuata, tengeneza muda wa kuwa pamoja mara kwa mara. Wengine huwa tunaishi pamoja kama wapangaji. Yaani, unajua wapangaji wanaishi nyumba moja eh? Tena nchi za wenzetu inaweza kuwa ngumu zaidi. Sisi huko hata kama ni nyumba moja labda ina vyumba 6, unakuta labda chumba cha kwanza anaishi fulani, cha pili. Lakini nchi za wenzetu unaweza kuta ni nyumba nzima ina sebule, jiko. Kwa vile vyumba vya kulala ndio wapangaji wanaishi. Lakini wote wanatumia sebule moja na jiko moja, yamkini hata washroom moja.
Moja, jiko moja.
Sasa wengine tunaishi kama mtu na mpangaji mwenzie katika nyumba. Yaani hata ule kusema hivi tuko tu wawili. Okay, hata watoto wakiwaangalia hivyo wanaona kweli nyinyi mume na mke? Hata watoto wenu tu wakiwaangalia, ama wanaona ni kama headmaster na mwanafunzi. Si unajua mwalimu mkuu wa shule anavyokuaga? Hivi unaweza kukuta mwalimu mkuu wa shule akiwa anataniana na mwanafunzi, ni kitu kigumu kidogo. Yaani mwalimu mkuu akipita, kuna wamama mpaka tumewatungia waume zetu majina kwa jinsi ambavyo baba umekuwa mgumu, ama kuna baba amemtungia mke wake jina kwa jinsi ambavyo mke ni nini? Ni mgumu. Yaani hakuna ule urafiki. Jengeni tabia ya kuwa pamoja mara kwa mara. Hata kama mmekaa, rafiki yangu nimekumisi bwana. Mguse mwenzako. Fanya kitu cha kuonesha hivi kuna kitu kinaendelea katikati yetu sisi wawili.
Lakini pia na wewe unayeguswa, ukiguswa gusika.
Gusika.
Si ndio eh?
So unabaki kaa kuni.
Maana shida inakuja ukibaki kama kuni, mwenzako anakata tamaa. Si ndio jamani? Tunazungumza na watumishi kwa sababu nyinyi mna watu chini yenu. Ni lazima na nyinyi mkawasaidie wao. Hatutaki vijana wetu waangamie, hatutaki ndoa. Tumeshasema ndoa zikiwa imara, kanisa linakuwa na nguvu. Kanisa likiwa na nguvu, taifa lina nguvu. Na hilo jukumu liko kwetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kitu kingine, usiruhusu tendo la ndoa kuwa jambo la kawaida katika ndoa yako.
Naofuata.
Make it special.
Sawa sawa. Jiandae, liandae, tengeneza mazingira mazuri. Au hata kabla unasema leo tunakwenda mahali tukale chakula pamoja, linaanzia hapo. Kwa nini? Ni kitu unajua ni ibada ile. Mungu anaichukulia kama ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo na wewe kipe hadhi, kitengeneze, kifurahishe. Na mimi naamini sisi tukifurahi Mungu anafurahi. Tukifanya kitu katika utaratibu wake, ni lazima anafurahi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kifanye kuwa kitu cha kipekee, kisiwe tu by the way. Sawa, zinatokeaga zile tunasema quickie. Na inatokea ile haraka haraka.
Quickies.
Hiyo inaruhusiwa, lakini sio ya kila siku. Si ndio jamani? Kwani emergency ziko kila siku? Ndio maana inaitwa emergency. Kwa hiyo itengenezee utaratibu mzuri, ipe hadhi yake, kiwe kitu special. Sawa sawa.
Amina. Inayofuata, kuwa mbunifu. Utagundua kuwa ni moja ya viboreshaji vya kupendeza zaidi katika tendo la ndoa. Yani tusiende kama vile, yani tusiende kwa mazoea, labda niseme hivyo.
Mazoea.
Yani ongezea, yani wewe pata picha, mmekula pilau jana asubuhi, mchana mkapewa pilau, alina kachumbali alina ni jioni pilau. Hata kama lilikuwa tamu jana asubuhi, ikifika kesho kutwa jioni tutaanza kunungunika. Kweli sio kweli? Kwani kila siku ni pilau tu? Sasa hivi hata linogi tena. Lakini ni pilau hilo hilo ambalo juzi asubuhi tulipopewa tuliona liko nini? Linapendeza na lina taste, yani lina ladha nzuri. Lakini likishakuwa ni lile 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 lile, mwisho tutaanza kusema pilau lenyewe hata sio zuri tena. Ni kwa sababu gani? Hatuboreshi. Naomba tuboreshe mazingira yetu. Mfano, wamama wengi nilisema hata jana, sijui ni juzi, unapoingia chumbani kwako ukumbuke unaenda kukutana na mpenzi wako. Naomba niseme neno gumu. Huendi kukutana na mchungaji. Unaenda kukutana na nani? Na mpenzi wako. Na we baba, unapoenda kuingia chumbani, hauendi kukutana na mama mchungaji. Unaenda kukutana na mpenzi wako. Sasa kwa pale, yani nafikiria tunavyopeleka ule, sisemi chumbani tuondoe utumishi, lakini tusiende kama vile watu ambao tumeenda kuhubiri. Naomba niulize swali. Hivi ukihubiri kwa ubora watu wakabarikiwa, Mungu anafurahi afurahi? Asi atafurahi? Ukiweza kuwasaidia labda kitu fulani kanisani, katika utumishi fulani kikakaa vizuri, Mungu atafurahi hatafurahi? Hata ukifanya tendo la ndoa kwa ubora sana, Mungu pia atafurahi. Kwa sababu yeye ndo aliyeliumba, sio wewe. Sio shetani aliyeumba tendo la ndoa, ni Mungu. Kwa hiyo fanya kwa ubora, boresha. Juzi nilivyoingia, nilienda na mgwana kama wa mama mchungaji hapa. Nikampa mchungaji kazi kweli, mpaka avue nguo zote ziishe ama nivue, ilikuwa ni kweli kazi kubwa. Kwa nini msiboreshe? Nenda basi mwepesi, ukiingia chumbani hakikisha unakuwa mwepesi. Huwa napenda kuambia wamama, vaa kitu ambacho wanaume ni watu wa kuona, yani wanatumia kuona. Wamama tunatumia nini? Kusikia. Ndio maana tunaambiwa maneno tunayadaka. Unaambiwa we mzuri, hujawahi kujiangalia kwenye kioo? Si ajabu hata sio hivyo ulivyoambiwa. Lakini kwa kuwa umeambiwa, unaamini yale maneno. Kweli sio kweli? Kwa hiyo sasa na wanaume wanaenda kwa kufanya nini? Kwa kuona. Jiulize, hivi nikiingia chumbani mume wangu anaona nini? Kama uelewe, muulize unataka kuona nini? Yaani ukiingia chumbani unataka kuniona nikiwa, yani mimi na wewe tukiwa pamoja wawili, unataka kuniona nikiwa katika hali gani? Kama unasema oh, tumbo langu kubwa sana, kwa hiyo unabidi uvae manguo mengi usionyeshe tumbo. Si anajua ulikuja una tumbo, ulikuwa msichana. Umelipatia kwake kwenye kuzaa, hataelewa tu. Wewe nenda tu na kitumbo chako, mtukuze Bwana, unavaa suti ya kuzaliwa.
Wengine wanajifunika funika sana mpaka chumbani.
Yaani unajifunika. Hata baba wewe anatakiwa kuona, hakuna cha kuona.
Na wanasema tuzime taa.
Alafu wengi wanasema zima taa kwanza, zima taa kwanza. Jamani, kwani mnaiba? Sisi ni wana wa nuru. Sisi sio wana wa giza.
Ya, lakini kuongezea hapo hapo, Mazingira lazima yawe rafiki.
Okay, kwa hiyo inayofuatia.
Hakikisha chumba chako kiko nadhifu, kitanda chako kiko nadhifu.
Yes.
Usiri, hamna kitu ambacho wakina mama wana wasiwasi nacho sana kama chumba kiko wazi, madirisha yako wazi, mapazia hayajafungwa, mlango haujafungwa. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba mazingira unayoyatengeneza ya kwenye chumba chako yako salama, ambayo hayataleta wasiwasi wowote kati yenu nyinyi wote wawili. Lakini pia angalia, nakumbuka tulipokuwa wakati fulani tulikuwa mkoa mmoja huko Kagera huko, tukawa tunafundisha. Mtu mmoja akasema yeye ilikuwa inafika wakati ili wafanye tendo la ndoa, kwanza ilikuwa sio kitu kizuri, anawapa watoto Piriton walale.
Piriton walale.
Na unajua kwa nini alikuwa anafanya hivyo?
Mtumishi kabisa.
Anafanya hivyo kwa sababu hawana nafasi kwenye ile nyumba.
Nyumba ni ndogo sana.
Umeona? Kwa hiyo vitoto vinapiga usingizi, sasa vikiamka katikati inakuwaje? Mwingine walikuwa na kitanda double decker. Double decker
Ilikuwa double decker. Yaani baba na mama wanalala juu.
wako juu. Wako juu.
Watoto wanalala juu, baba na mama wanalala chini.
Watoto wanalala juu, chini.
Yeah. Sasa wakaona mama amejifungua na katoto kadogo aweza akakapeleka juu kwa wenzake.
Juu.
Lakini wote wanalala chumba hiki, maana nyumba ni chumba hicho hicho kimoja. Sasa siku moja baba ametoka huko zima moto, yani amekuja ving'ora vyote viko hii. Kufika akajua watakuwa wameshalala, na cheki juu akasema wamelala.
Wamelala.
Mama anamwambia watakuwa hawajalala, wamelala sio muda mrefu, sio wamelala bwana. Shughuli ikaanza. Si yule mtoto mdogo bu akaanguka chini. Kumbe siku hiyo wao wakafikiri watoto wamelala, walinyamaza. Kama baada ya siku mbili tatu baba tena akaja na zima moto nyingine.
Ikarudia.
Wu, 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 wu. Kufika ile wanaanza tu, mtoto mmoja akachungulia chini, Johnny, njoo ulale na sisi juu watakudondosha.
Watakudondosha tena hao. So hivi vitu vipo.
Hatuongelei story, tunaongelea vitu tumekutana navyo huko mikoani.
Hii ni kabisa kabisa.
Na nyingine walikuwa wanaondoka kwa sababu nyumba ni ndogo. Sasa huyu baba akasema mimi nataka raha zangu na uwezo wa kujenga nyumba bado sina. Kwa akawa anafanya hivi, anachukua godoro, wamenunua godoro la mke wake, kuna mahali wanalificha mle mle ndani. Kwa siku wanahitaji kukutana ili wajitanue kwa raha zao, wanachukua godoro wanarudishia mlango. Si unajua mambo ya vijijini, eh? Wanaenda chini ya mti fulani huko karibu na nyumbani kwao. Hasa kwa sababu ni vijijini ni giza, wanaweka pale godoro lao, mzigo unapigwa. Sasa kumbe kuna mtoto alikuwa na tabia, kumbukeni jana tuliongea lugha za nini? Za upendo. Kuna mtoto alikuwa na ule uoga kwamba sitaki baba na mama waondoke, nataka wakae na mimi. Kwa kila wakitoka, kumbe anawafuataga nyuma, anaenda kuangalia hivi hao wanaenda wapi, sio akawa anaenda kuishia moja kwa moja. Sasa siku hiyo akafika mahali, nafikiri sijui siku hiyo walimuona Bwana inaonekana, maana wote wawili inaonekana walikuwa kwenye shangwe za kila aina. Asubuhi yule mtoto ameenda shule ana masikitiko kweli. Baadaye akaja akamuuliza mama, baba, mama, sasa hivi unajisikiaje? Akamwambia kuna shida gani? Akasema maana jana ulilia sana ile usiku. Sasa nilitaka nije nimwambie baba usimuumize mama yangu, lakini
Kwa hiyo unaona umuhimu wa, kama unaona nyumba yako mazingira yake hayajakaa vizuri, yatengeneze. Au nenda basi hotelini kama umezidiwa sana. Tafuta chumba kizuri kwenye hoteli nzuri. Lakini ni kitu cha kufanyika kwenye faragha na kipewe heshima yake. Kisifanyike tu kama sivyo pia kitawaathiri na watoto wetu. Si ndio jamani? Inawezekana tunacheka, tunachukulia kirahisi, lakini inaweza kuleta shida kwa watoto, ambayo sio sahihi. Sio lengo lake.
na asante mchungaji. Lakini nyingine hapo hapo kwenye hakikisha mazingira ni rafiki. Pastor ataongelea kuhusu kufanya mazoezi, lakini mimi nataka niongelee kuhusu mama amejifungua ama mjamzito. Pale haiwezekani kila kitu kikaendelea kama kawaida. Haiwezekani. Lakini tatizo kwa kuwa hatujadili swala la tendo la ndoa, mama atapata wapi pa kukuambia kwamba baba ukiendelea hivi naumia? Atabaki tu anagugumilia maumivu. Kwa sababu gani? Hamna mjadala, yani hamuongeagi hilo eneo kabisa. Na si ajabu hamna maandalizi. Kwa hiyo kwanza hali yake inakuwa ni ngumu. Pili Ana maumivu. Tatu, hakuna mjadala. Nne, hajaandaliwa. Unategemea kitoka humo yeye anataka tena tendo la ndoa? Na ndio maana wengi tunabaki, mke wangu hataki tendo la ndoa, lakini ni kwa sababu gani? Mazingira. Mama ni mjamzito, ama mwingine wakati wa ujauzito unamfanya kama vile daladala inayopita kwenye kituo imejaa. Wewe inasimama? Haisimami. Kwa sababu imefanya nini? Imejaa kabisa. Yaani ule mama hauwezi msikiliza hata dakika moja. Hana faida kwako. Kwa kuwa ni nini? Mjamzito huyo. Kwa wewe ni kanisani, si ni wapi? Yaani hana hata umwe nini, atajijua mwenyewe. Kwa sababu sasa hivi huna maana kwangu. Hatuwezi kufanya tendo la ndoa. Ipo hiyo jamani. Ipo. Sababu gani? Sasa hivi mke wangu ni mjamzito, iko. Siwezi, sina lolote la kufanya naye, kwa simjali, atajijua mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Lakini akishajifungua tu, hakuna hata maandalizi. Si ajabu hata siku 40 hazijapita. Si ajabu mama hata hajapona vizuri, hujui hata alipambana na nini huko maternity. Wewe ukija nipe, ni halali. Nimeambiwa mwili huu ni wangu. Kwa huyu mama anabaki tu anagugumilia kwenye maumivu. Ndio maana wamama wengi wakisikia tendo la ndoa, bora umweke jela.
Na ndio maana tunasema kuna umuhimu wa kuzungumza hivi vitu.
Lakini mkizungumza mtaviongelea.
Yep. Nijue hali ya mwenzangu ikoje. Na nikishajua kwamba hali yake haijakaa vizuri, jamani, mtu hawezi kuvumilia mwezi mmoja kwa mtu unayempenda. Inawezekana.